Vibaya aje?
Sijamtukana na sijama. Wewe umekuwa uko na evidence. Uko na toa.
Eh.
Kwa nini unatudanganya?
Toa evidence na uweke mpaka mbele ya Mungu hapa.
Kwa nini unatudanganya?
Unaona hapa kama kungekuwa na wale waombaji wale wa Uislamu na si ati wayuko wale wanasomeanga mtu Qur'an. Wallahi Mungu moja ungeona.
Kwa nini mnaingisha maneno mingi na Korani na Mungu ama nini?
Nione nini? Ungeona huyo mtu wa Qur'an wallahi, huyo mtu mwenye wa kidole.
Ngoja ngoja nikuulize, umetuambia hauna pesa, nimechange pesa zangu M-Pesa, nimekulipia limousine, simu yako umerudishiwa, umechomoka, umefanya ndio hii shopping mko nayo na karatasi. Kwa hivyo ulitaka nigharamie kila kitu?
Ulizaa ulelewe na wamama.
Si vizuri, si vizuri. Tangu jana nimejisacrifice, ona paper bag imejaa vitu, ile na ile ingine, na umesema huna ya kulipa hadi limousine. Sasa hii unatudanganya ni mtu
Na ndio nimewambia ni mtu, na kama mwezi amini ni mtu okay, si nilisema kitu yenye nitasema, usipoamini achana naye, ukiamini hapa.
yuko wapi? Huyo amekubaya yuko wapi?
Ndio nimekuambia unaweza mngojea Junior anakuja na gari baka hapa na umuulize.
Lete namba nimpigie, lete namba nimpigie. Ha? Lete namba nimpigie.
Unaweza mngojea hapa akikuja kunichukua mpige, simpigii mpaka afike hapa.
Si wewe unampigia, mimi ndiye nampigia.
Mimi sitaki stress mingi, niko na stress na sitaki stress mingi.
Kwa hivyo wewe ni mrude, you are still rude.
Niko na stress nimekuondokea kwako.
And remember kuna kesho mama, unasikia?
Ndio nimekuambia nimekuondokea kwako na sasa si nimetoka huko bado umenifuata barabara, mnataka tu drama kwa barabara sasa.
Kuna kesho, kuna kesho.
Ni drama mnataka kwa barabara.
Sijakufuata drama, wewe umekuja ukaacha bagi hapa kwa mlango, ukaenda kufanya shopping na ulikuwa umesema hauna chochote.
Si nilikuwa nimeenda kuchukua huko. Na nilikuwa na
Mimi hawa watoto wako hawa wawili nimekuangalilia vizuri, na Mungu tu aliye juu alinde tu hawa watoto. Bes, Mungu awalinde na awabariki, wasikai pitia hii maisha wewe unawapitisha.
hata mimi naombea Mungu, hata mimi naombea Mungu. Mungu asinibariki mimi na watoto wangu. Sasa mimi nasemanga Mungu asinibariki.
Na hiyo uongo umeipitia, kumbuka kuna kesho mama.
Wewe si muongo.
Kumbuka kuna kesho.
Wewe si muongo, hujaiongea uongo.
Mimi sijasema uongo, nimesema naongeaga uongo, lakini kuna uongo ingine haina benefit.
Ndio nasema hata sasa hivi hujasema uongo. Haya. Ndio nimesema no one is perfect.
Of course, but why you said you don't have money na after kutoka kwangu ona shopping.
Na ndio nimesema sina. Huyu mshopping huyu msichana mbele ya Mungu mwenyewe.
Yuko wapi? Hakuna mtu unakuja.
Na sisi nimewambia kama mnamtaka mkae hapo Mungu. Hakuna mtu anakuja, nyinyi mko na uhakika gani hakuna mtu anakuja?
Lete namba tumpigie.
Mbona mnashirikia vitu zenye hamjui? Mimi sitaki mahasira na sitaki mahasira. Stress yenye niko nayo imenitosha.
Mashallah.
Kama mtaki kunisaidia mkae.
Tena unataka kusaidiwa?
Usaidiwe mashallah.
Tena unataka kusaidiwa?
Kama kuja kunisaidia imetosha, si lazima muachane na mimi, muache
Mashallah.
Mashallah.
kushinda mkinifuata fuata.
Mashallah, tunakufuata kwa nini?
Mashallah, mashallah.
Mnajiona aje?
Tena usaidiwe tena?
Sitaki kusaidiwa na nyinyi. Mwacha mimi kwenda
Mashallah.
Hey, si ni wewe umesema?
penye nasaidiwa na naenda kwingine.
Si ni wewe umesema?
Unaenda kwingine, kumbe hata kile anakujua, amekuanika kwa group.
Na ndio nimekuambia ni mke mwenza.
Oh.
Ni bibi mwenza, tumekula naye makende moja, hata anaweza nianika vile anataka juu tumeshia naye makende moja. Bas kalas, hiyo ndio tu na sijaficha, na mimi sifichangi mtu kama alinisaidia, mtu kama alinikosea, uongo sijaificha.
Okay. Haya, sasa mimi nimekusaidia ama nimekukosea? Hapo unayajibu. Mimi nimekusaidia, nimekukosea?
Sijasema umenikosea wala sijasema unini, sijakataa.
Hey, hey.
You don't like children?
Nah.
You don't like children?
Nah. Mi ukileta mtoi hapa sahii mi natoka.
Oh, wow.
Mtoi anatambaa tambaa anataka nishikashi. Wewe ishia bana. Unanishikashika nini? Unalia nini kwanza tuanzie hapo? Ni nini nakulia? Wewe umeamua tu kulia. Wewe unaona ni wewe enda bana, enda ulale kama you see. That's how much I hate kids.
You hate kids?
Mi sipendi watoto bro.
Okay. Then I think this conversation is dead. We have nothing to discuss past that point.
No, don't get me wrong.
You hate kids, bro?
Don't get me wrong.
Yeah, if you hate.
You're a father, Obinna.
Yes, I am.
I see what you do with your kids and I feel it.
Yes. Yeah, but you hate kids.
I wouldn't stand a child.
Yeah, so let's not talk more about it.
But I appreciate what you do.
I don't appreciate what you do.
And I Oga Obinna. I think nimekaa hapa chini nikiongelelea Oga. And at the time nilikuwa namwambia asisue certain guest walikuwa wameenda kwa show yake. And I believe he did something that was really nice because I think he didn't actually sue them. And today I sit here to talk about me. Na sija change nguo za jana ambazo nilienda nazo Obinna TV live because I want to speak without fear of contradiction. And I want you people to know that the same Steve who was on Obinna Live yesterday is the same Steve sitting here today. Oga, asante for the platform that you have given to us to come and share our ideas and also Express ourselves. A few friends have reached out, my manager, my PA. Now they feel or they think I should apologize to the nation for stating clearly that I hate kids. Apologize for being real and for being me. I know I might have offended a lot of you, but I was sober. I knew what I was saying. I was not intoxicated. That was Steve. That was the real me. That was who I am. And if I'm going to apologize for being me, then it wouldn't make sense why I am Elias. Milias means and stands for people who live their life unapologetically. People who do things and say things that they feel are okay for them and with them, within them, no matter how much they are uncomfortable to the society and everyone else. I'm not here to apologize. I'm here to confirm that I hate kids. You will not force me to say I dislike kids, I do not prefer kids. It is a strong word. I chose to use it. I stand by it. You love kids. What is the opposite of love? It's hate. So I hate kids. It's not the same as I do not prefer. It's not the same as I dislike. I know you are angered by my statements, but it's what I believe and stand for. I'm not going to apologize for being me. I am Steve. I have things I stand for. I have things I do and say that are not what people would want to hear or say. But I still do, because that's me. That's the original me. And if I come here and lie, oh, I'm sorry, it's not what I meant to say, I won't. I will stop being real. I will stop being me. And I'll start being a version that you like. No. You're used to celebrities or to popular people or to content creators bowing down to what you want. But for how long? For how long will I live to please people? And for how long will I live to do things that won't trigger people? You love kids. I do not have a problem with that. So why do you have a problem me loving or hating kids? Wewe si unataka watoto? Pata watoto, mimi sitaki, I don't want. That's me. Now, tomorrow, even 10 years to come. Unless something comes, God touches my heart and I start loving them, I do not. And as much as you are offended by it, it's my stand. Watu wa TX, mmejam tu sana. Na kujam yenu haita change perception yangu kuhusu TX. I don't have a TX. I would buy a TX. Lakini ni kabati. It's what I feel. It's a big Probox. I don't like small girls. Napenda wamama. If that triggers you, then heal. Being me shouldn't be your problem. And if the whole world is going to hate me for being who I am, for standing my ground, I am ready. If brands won't want to work with me because I said I do not love kids or I hate kids, fine. It's okay. If you're going to stop supporting me because I said I hate kids, It's okay. But that's me. It's what I stand for. It's what I believe. It's what I feel. And if I have to stop being me for people to like me, then I will have failed myself. So no, I am not sorry. No, it's not my problem that you feel the way you feel. And yes, go heal. Go heal, go be real, go learn to love people for who they are and for what they stand